Barabara kabisa, wimbo wa taifa huyo. Lakini la kushangaza ni kwamba kuna baadhi hawaujui. Hata hapa studioni sijui kama ni waulize kidogo waimbe wimbo wetu wa taifa ama itakuwa kigugumizi, manake wengi ukiwaangalia mara nyingi katika sherehe za kitaifa, katika sehemu ambapo wimbo wa taifa lazima uchezwe, unakuta ni wachache wanaoimba, japo tunasifia uzalendo wao. Lakini hapa studioni leo tunataka tuzungumzie mada muhimu kuhusiana na uzalendo wetu. Je, unadidimia au uko pale pale ambapo mababu zetu watangulizi wa taifa hili walituacha, au kidogo uzalendo wetu unapita mipaka? Pia tuzungumzie semi za baadhi ya viongozi ambao wamekula kiapo kulinda taifa hili. Maanake ukiangalia vigezo vya uzalendo vinaashiria utangamano na mtu yeyote katika taifa hili. Je, tuko wapi katika masuala ya uzalendo? Kabla ya kuzungumzia hilo, nafikiri muhimu tuanzie sehemu ambapo sote maneno fulani yanayotolewa na baadhi ya viongozi hususan hapo jana yanagusiana au kukinzana na masuala yanayohusiana na uzalendo. Hem, tusikize.
Hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them.
Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Eh? Wewe tu, mimi nasema hivi. Eh? Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu my friend, tutakanyang'ana na wewe my friend. Naona watu wengine wanaongea na madharau. Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha tisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Eh? Yeah. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Na wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujue utafanya nini.
Na mnajua wale jamaa wengine, wale jamaa wa hasira, wale jamaa wa kisirani, wale jamaa wa chuki, wale wa ukabila hawatanapata nafasi katika Kenya hii. Hawawezi kutuletea hasira zao, hawawezi kutuletea kisirani zao, hawawezi kutugawanya na ukabila yao. Sisi wa Kenya tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja.
Naam, wageni wangu, nafikiri mkisikiza zile semi ni kwamba mtu ukiwa sehemu fulani ndani ya serikali ama uongozi, inategemea wakati upo mahali gani una uzalendo. Ukiwa huko kule hauna uzalendo. Nataka tuzungumzie hisia kali pamoja na kujadili masuala ya uzalendo kama sisi wananchi na pia watu ambao ni wenye kuzingatia utaifa. Kwanza kabisa tuzungumzie matamshi aliyotoa aliyekuwa naibu wa rais, kwa sababu kwa wengi yanakinzana na masuala yanayohusiana na uzalendo. Kwa mfano, wakati wanamuziki wanapotangamana na yeyote, ni moja ya vigezo ambavyo viko katika katiba na katika masuala ya uzalendo ama utaifa kwamba yeyote hapa nchini ambaye ni raia wa Kenya, amezaliwa hapa, ana haki ya kutangamana na mtu yeyote siku yoyote, iwe ni mpinzani wake, iwe ni kiongozi wa serikali. Daktari, nafikiri nianze na wewe. Hili swala liko moyoni karibu kwako kwa sababu unatangamana na vijana katika chuo cha JKUAT na wengine katika sehemu nyingine zako za kazi. Ni uzalendo kuagiza watu fulani kujiepusha na watu fulani kwa sababu wanaungana ama kutangamana na serikali au watu fulani?
Asante sana Bwana Nimrod kwa hilo swali. Na nafikiri kwanza wacha niseme Wakenya ni watu wanapenda amani na pia ni watu kwa ukiangalia kwa kina zaidi ama kwa jumla ni wazalendo. Na nitasema hivyo kwa sababu hata wale saa zingine wanatoa matamshi fulani, yale matamshi ukiangalia labda saa zingine ni ya kurekebisha mambo fulani, Labda saa zingine kuna wale kidogo wanapita mipaka, lakini kwa ujumla ningetaka kusema Wakenya ni wazalendo wale wengi, na pia wale wengine kidogo tunaona ni kama sio wazalendo, labda wametoa matamshi ya hasira, lakini labda inalenga kurekebisha mambo fulani. Kwa hivyo ni vyema tuangalie kama Wakenya, kiongozi fulani labda ametoa matamshi, je, inalenga kurekebisha nini ama ni ya kupotoza? Basi kama ni ya kurekebisha, basi tunaona tunaweza angalia uzalendo kwa hiyo namna na kwa hiyo njia, kwa sababu uzalendo pia ni kuhakikisha kwamba katiba inaheshimika.
Naam.
Na katiba itaheshimika vipi kama kila mtu ana uhuru wa kuongea, na tuwezi tukasema huyu ana uhuru wa kuongea ule hana.
Hana.
Kwa hivyo tunaweza angalia uzalendo kulingana na framework ya katiba ya Kenya.
Naam. Inakushangaza basi wakati tunapozungumzia vigezo vya uzalendo, kwa sababu kuna swala la ulipaji kodi, kuna swala la utangamano, kuna swala la kushiriki maendeleo, kuna swala la kulinda taifa, kuna swala la kuzingatia uhusiano baina ya watu. Inakushangaza basi wakati kiongozi wa kitaifa ngazi yoyote anaposimama na kutoa matamshi ambayo yanawiana na kutenga mtu, ya kutenga kundi fulani. Kwa mfano, inasikitisha kwamba aliyekuwa naibu rais alitangamana na baadhi ya wanamuziki ambao wanakerwa nao sasa hivi waliokwenda Karen katika kampeni zilizotangulia, na hata akiwa naibu rais amewaita baadhi yao akajumuika nao katika ikulu ndogo ama tuseme makazi yake katika mtaa wa Karen. Inakuwaje leo wale wale wanamuziki wanakuwa ni wenye makosa na wanafanya kitu cha kitaifa tu, kitu ambacho ni cha kutangamana? Je, inakushangaza ama ni kitu ambacho kimetufanya tuzoeleke kinamna hii kama wazalendo?
Asante Nimrod. Kwa kweli Kenya saa zingine sisi ni watu wa kipekee ulimwenguni kwa sababu kulingana na kwenye huko unaona mambo tofauti sana na unaweza leta justification ya yale ulisema wakati ule. Lakini ningetaka tujiulize sisi kama Wakenya, wa founders wa hii nchi, tabia zao zilikuwa vipi? Matamshi yao yalikuwa vipi wakati walikuwa wanatoa matamshi ambayo ilikuwa ni ya kujenga Kenya hata wakiwa na hasira? Nafikiri kidogo kwangu mimi naona ni kama kidogo tunapotea njia kidogo, si sana lakini kidogo, kwa sababu saa zingine tunatoa matamshi ya hasira na tunakosa ule mwelekeo wa uongozi bora ambao uko katika katiba yetu. Na ombi langu ni kwa viongozi wawe waangalifu zaidi wakati wanatoa yale matamshi, hata kama saa zingine wamesukumwa na hasira ama yale yanatendeka wakati huo, kwa sababu siku zijazo wataweza kuwa judged na yale matamshi walisema, na pia tutaweza kulinganisha yale babu zetu waliweza kuweka misingi kama uongozi bora wa nchi na the best practices kulingana na yale wanasema.
Walitoa wakati.
Kwa hivyo saa zingine ni ngumu kusema haya ni makosa kabisa ama hii sio ya haki, kwa sababu pia lazima tuangalie katiba. Kuna uhuru wa kusema. Wewe una uhuru, mimi na uhuru wangu wa kusema, lakini lazima tuangalie haya ni ya kujenga jamii ama ni ya kubomoa. Kama basi ni ya kubomoa, tunaona uzalendo basi pale kuna tatizo.
Sawa. Njeri Kahiga, uhuru wa uzalendo unamaanisha pia uhuru wa kutangamana vile unavyotaka. Leo hii Njeri, waweza ukatoka hapa ukaenda Kisii ukatangamana na vijana wa Kisii pasi na kujali chama, kujali kabila, kujali tabaka wanazotoka, kazi wanazofanya. Kuna makosa gani mwanamuziki leo kutoka Mlima Kenya kujumuika na kiongozi wa serikali ikiwa tunazungumzia utaifa na uzalendo?
Asante sana Nimrod kwa fursa hii ya kunipa niweze kuwa part of this national discussion na lakini saa zingine ni muhimu mimi kama kijana niseme ya kwamba unajua wakati kama ule wa jana ni vizuri, unajua kuna mtu ambaye labda hajakuwa updated with the news for the last one week, aliona tu ile clip ya Rigathi Gachagua, lakini akaona zile clips za wale waimbaji wakiwa State House, yale mambo walioyasema, na ingekuwa vyema kama mngecheza hizo clips walizokuwa wakisema pale Karen, then somebody will understand why Rigathi Gachagua was saying that we can no longer listen to such people, because one of the artists who was being hosted there had the audacity to tell the deputy president and the whole congregation that mimi niko na followers ambao wananisikiza.
Karibu. Naam. Siku ya Ijumaa. Naam.
You know, you are going to a table
Na hakuna uongo hapo. Kwa mwanamuziki ana wafuasi, pengine hata kuna wengine wana wafuasi Ukiangalia katika mtazamo, bila shaka.
Hata milioni 1 kwenda juu. Ule mtu alienda kwenye meza akasema, mimi niko na wafuasi, kwa hivyo ukinichukua mimi nikuwe brand ambassador wa SHA, watanisikiza haraka kuliko kusikiza serikali. Kwa hivyo ule mtu ameenda kwenye meza kubargain na sisi wafuasi wake kwenye meza ya whatever benefits they are getting. And the saddest part of the story is that ule mtu anasema ya kwamba alipokuwa na shida ya hospitali aliweza kusaidiwa na SHA. Because of the status he's holding in this nation, he has the audacity to tell us that aliweza kupiga simu na SHA ikafanya kazi. Ni Wakenya wangapi ambao hawawezi wakapigia DP simu? Wakenya wangapi ambao hawana networks in the high ranks of the SHA institution that they cannot make that call? So ule mwanamuziki anapotuambia ya kwamba kwa sababu ya status yake ya society yeye SHA ilifanya kazi, na yule mtu ambaye aliye Nyandarua County pale kwetu Kiandege ambaye hajui yeyote anafaa tu aingie hospitali SHA ifanye kazi. Alafu this is the same same person ambaye tunaona kwenye mitandao akikuja kwenye mitandao kila siku, tusaidieni fulani yuko India, tunachanga pesa. Sisi wa Kenya tumekuwa tukichanga kwenye ile forums za hawa wasanii, lakini this person is saying one instance of SHA paying, lakini ile one instance of SHA paying they want it, wanataka tuitumie kupaint the brush that SHA is working, wakati ambapo wale wasanii wanaimbia nyimbo Kindiki kwenye the deputy president residence na kumwambia ya kwamba usijali, sisi wa Kenya wanatusikiza, tutaenda tutawaambia wasikize serikali. Kwa hivyo in the political address, in the political view of me as a Gen Z, I look at it like artists wanatumia their followers kwenda kwenye bargaining table.
Kidogo.
Naye Rigathi Gachagua ameambia wale followers, msikubali kutumika kama the currency.
Naam, bila shaka. Zuia, nisikize Njeri, vile unavyosema ni sawa. Kuna mtu atakwambia kitu kinafanya na pengine hakifanyi, lakini kwake kama kimefanya atasifia kimefanya. Kwa malengo ya wale wanamuziki waliokwenda kufanya kule Karen, inaeleweka. Ni msukumo wa taifa ama serikali ya Kenya Kwanza kutaka kujionyesha kwa wananchi kwamba kuna masuala fulani yanafanyika, na ikiwa yametimia kwa mtu fulani haimaanishi kwamba hayajatimia, yametimia. Kitu ambacho kinashangaza ni kwamba inakuwaje basi, kwa sababu Rigathi Gachagua angetumia nafasi yake kama kiongozi kutoa tetesi na pingamizi dhidi ya yale yale yaliyokuwa yanashabikiwa na wanamuziki. Yeye anafanya kinyume, kwamba anasema kitu cha kwanza tusitafute kuwaunga tena hawa wanamuziki, tusiwashabikie, tusiwafate katika maeneo ya burudani, wenye sehemu za burudani wasiwaalike. Hawa ni watu ambao kwa njia moja au nyingine wana mshikamano mkubwa sana ama wana mvuto au mashiko katika eneo la Mlima Kenya. Ukisema wasifanye biashara yao ni sawa na kusema wasipate riziki yao, wasipate lishe yao. Ni tofauti na je kusema kwamba kwa yeyote anayetoka Mlima Kenya anayefanya kazi katika serikali ya Kenya Kwanza aache kazi kwa sababu anatoka Mlima Kenya, serikali ya Kenya Kwanza wakati inaposema inafanya vitu fulani.
Nimrod, wacha niseme ya kwamba I'm going to say it in a layman's language. No. Rigathi Gachagua alikuwa anasema ya kwamba hawa watu, the only reason waliitwa Karen ni umaarufu wao. Umaarufu wao unatokana na kwamba mimi Njeri Kahiga ninamsikiza akisema ako na wimbo pale kwetu Nyandarua, nitatokezea, nitaenda kwenye ile densi. Kwa hivyo mimi ndio currency yake kwenye meza. Mimi sina followers 1 million. Unaelewa? Mimi siimbi. Mwenzangu waimbi, ndiposa hakuitwa kwenye meza. The currency on that table were the fans, the followers. Then huyu fan na follower ambaye hana network anakuja kuambiwa na mtu ambaye ako na network, mtu anaweza pigia MP wa mahali amwambie kuna mgonjwa wangu yuko hospitalini. You know, we must be very honest.
Njeri,
Sio Wakenya wote ambao SHA haijafanya. No. Kuna Wakenya SHA imefanya, lakini the biggest percentage SHA haijafanya. Mimi nilisikia huzuni sana wakati ambapo mtu anasema ati atatumia umaarufu wake kusukuma agenda ya serikali ya affordable housing, kusukuma agenda ya serikali ya kwamba SHA inafanya kazi. Kwa hivyo ameenda kwenye meza ya siasa na mimi ndio currency yake. Jambo la pili ni kueleze hili. Hawa watu walipokuwa kwenye meza walipewa kila mtu 50,000. Pesa ambazo they are not budgeted in the budget of this country. Kwa hivyo wewe umeenda ukachukua pesa Ukaambiwa kwa hivyo wewe ni kama tu there is no difference between the office of the deputy president na a company somewhere in Ruiru that is doing marketing. Kwa hivyo government imeamua kutumia wasanii kama
Njeri, nafikiri vile vile ulivyokubali kwamba wewe ni currency ya mwanamuziki, ukubali kwamba pia yeye atatumia serikali kumpatia currency yake kwa sababu anamhitaji kufanya jambo fulani.
Lakini niulize hivi hivi Nimrod, let's just be very honest, eh? Ule mwanamuziki anapokuja kuniambia SHA inafanya kazi na niko na mgonjwa hospitalini, ninasikia vizuri kwenye roho yangu? Sisikii vizuri. The video clips that went viral when that meeting was going on is what evoked our problem as Kenyans. Na hapo ndipo Rigathi Gachagua alisema kama mnatumia our numbers to go and negotiate for your goodies, we will no longer be followers.
Nitakuja kwako uniambie peupe tu kama kijana ambaye unasaka nafasi, iwe ni katika uongozi, katika nafasi za kazi, kama utasikia vizuri iwapo mtu leo ataketi chini aseme kwamba msimpe Njeri kazi fulani kwa sababu anamuunga mkono mwanasiasa fulani. Ndio swali hilo nataka ulifikirie alafu tulizungumzie, maanake uko njiani kuelekea huko. Daktari Isaac Hassan, kuna utaifa wowote hapa wakati viongozi inaonekana kwamba tunaweka utaifa na uzalendo kando kwa sababu ya hisia fulani za kisiasa? Ukisikiliza matamshi, na natumia mfano tu matamshi ya Rigathi Gachagua, wapo viongozi wengine hata ndani ya serikali, matamshi yao kidogo mara nyingi yanaongozwa na masuala ya hisia za ndani, wala sio vitu ambavyo vinatoa mwongozo kama vile sheria na katiba. Ni kweli ama si kweli?
Nimrod, kwanza nafurahi saa ile wa vijana wetu wanakaa na sisi kwa sababu wanatuelimisha na wanatuambia jinsi ambayo wanataka hii nchi iendelee.
Naam, naam.
Na ni kitu mzuri sana, ni mzuri watu waelewe kwamba umuhimu wa kuwa na wa vijana ni kwa sababu tutawaachia hawa uongozi wa hii nchi baadaye. Na kwa hivyo wakiwa wanashikilia vizuri basi tunafurahia sana. Lakini kuna vitu viwili tunatakiwa tutofautishe. Umaarufu wa mwanasiasa na kijana ambaye ni msanii ambaye anafanya shughuli zake, kwa sababu hiyo ndio kazi yake.
Kwa sababu kake ni biashara.
Umaarufu, mwenye anataka umaarufu anakuja kwa televisheni, anatafuta msanii ambaye anaeleweka vizuri. Sisi wote tukijipigia debe siasa, sisi hatuwezi kusimama hapa nje tukipiga mdomo. Sisi yetu ni kukuja kuongea na kuambia wananchi chochote ambaye mjadala yetu iko. Lakini ile ya msingi ni kwamba ni nani ndio atakufanya maarufu na ni njia gani. Kwa hivyo kama Rigathi Gachagua alikuwa ametumia hao wa vijana hapo awali kwa umaarufu wake, na sasa hivi vijana wameenda kwa Profesa Kithure Kindiki, basi ile kitu muhimu ni kwamba hawa ni chombo ambaye unaitumia ndio angalau upate umaarufu.
Zaidi
Lakini kwa yeye hiyo ndio kazi yake, ama anaamukia kila asubuhi, si kama mwanasiasa anapata mshahara yake kutoka kofa ya serikali. Lakini kujia kwa uzalendo, unajua saa zingine Wakenya hawaelewi ni nini ndio inapatia hawa shida. Unajua economic sabotage ni kitu inaitwa treason, ni the same. Kwa sababu ukisema Wakenya, ukiambia Wakenya usinunue bidhaa fulani ama usihusiane na nchi fulani, hiyo inamaanisha
unatenganisha,
unatenganisha nchi ambaye mara kwanza hapa awali walikuwa marafiki. Lakini utakuta kijana ambaye amejileta kwa soko, wewe haukuwa unajua yeye jinsi ambaye amekuwa maarufu hivyo kwa usanii wake, lakini wakati amekuwa maarufu na ameanza kuingia kwa soko, wewe unaambia Wakenya wacheni, msichukue hiyo kijana ama msifuate ama msimlipe.
msichukue.
Nadhani Riggy G alimpatia hii kijana fursa kubwa, kwa sababu sisi wote tutaenda kutafuta yeye, kwa vile ako na umaarufu ambaye inaweza kutetemesha wanasiasa wa Konge. Kwa hivyo uzalendo, hiyo sio uzalendo, hatuongei juu ya uzalendo saizi, tunaongea juu ya siasa.
Daktari, zuia hapo kidogo kwa sababu naambiwa tukimbie tu mapumzikoni alafu nitarudi kwako. Na niongeze na hili kwamba kuna baadhi ya wanamuziki ambao tayari washapoteza umaarufu kutokana na matamshi ya Rigathi Gachagua.
Asante.
Kuna baadhi ya wanamuziki ambao pengine wikendi hii ambao ni wikendi ndefu inayokuja ya Madaraka hawataweza kualikwa katika sehemu za burudani eneo la Mlima Kenya kwa sababu ya matamshi ya Rigathi Gachagua. Sasa ile ni kumnyima mtu nafasi.
Na ndio baadhi ya kwenda kinyume na masuala ya vigezo vya uzalendo na utaifa. Nataka tukirejea tuzungumzie hilo pamoja na mengine mengi, tukikumbuka kwamba sherehe za Madaraka Day zitakuwa zinaandaliwa katika serikali ama katika kaunti ya Homa Bay. Pia tutajadili manufaa gani katika kuandaa sherehe hizi katika serikali za kaunti ama maeneo ya kaunti. Je, wananchi wananufaika vipi?